Ya mtu wa Mungu ni maisha ya imani, na maisha ya imani ni maisha ya uhakika ambayo Yesu alisema, msifikiri mle nini mvae nini, bali msiwe na imani haba, utafuteni kwanza ufalme wake, na hayo yote mtazidishiwa.
Life of a person of God is a life of faith. And a life of faith is a life of assurance. Jesus said, do not think what you should eat, but don't have little faith. Seek first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you.
Amen.
Usikasirike.
Do not be angry.
Mwambie ukiniona nafanikiwa usikasirike.
When you see me prospering, do not be angry.
Ukiniona nimepanda usikasirike.
When you see me lifted, do not be.
Ukiniona napokea muujiza hapa hapa tuko wote, usikasirike.
Oh, when you see me receiving a miracle, do not be
Yes.
Mchezo huu hauhitaji hasira.
angry.
Yes.
This game doesn't need anger.
Huu mchezo hauhitaji uone wivu, la sivyo utaumia.
This game does not need jealousy. You will be hurt.
Ilimtokea Petro, Yesu akamwambia Petro, mtu atakubeba.
It happened to Peter. Jesus told him, Peter, when you were young, someone, but now you'll take me.
Ulipokuwa kijana mtu alikuchukua, sasa ukizeeka mtu atakuchukua anakotaka. Akaongea mambo yake mengi na akasema kuna watu hapa hatakufa mpaka mwisho wa dunia, mpaka nitakaporudi.
He spoke many things. There are people that until when I come back.
Yohana akawa anapita, Yesu akasema nifuate.
John was passing. Jesus said, follow me.
Hajamwambia Petro nifuate.
He did not ask Peter, follow me.
Petro akamwona mwanafunzi mwingine anamfuata Yesu.
Peter saw another disciple coming.
Baada ya kudili na mambo yake akamwambia Yesu, na huyu je?
He said, what about this one?
Yesu akasema, haya huyu anakuhusu nini?
Jesus said,
Wewe nifuate mimi.
what does it? You follow me.
Haya kuhusu hayo.
This does not concern you. I want to teach you.
Kesi hazipo tena.
The cases are not there.
Maisha yako hayana kesi tena.
Your life has no case anymore.
Usijihusishe na watu, usihukumu mtu yoyote, usimwazie vibaya mtu yoyote, usimnung'unikie mtu yoyote, usimlaumu mtu yoyote.
Do not involve yourself in people. Do not judge anyone. Do not think negative of others. Do not complain about anybody. Do not blame anybody.
Njia yako itakuwa nyeupe.
And your path will be clear.
Naomba mwangalie yako kama unaweza kumshika, mshike, mwambie ukilaumu watu unajiwekea mizigo.
Look at your neighbor, tell them, when you blame people, you burden yourself.
Mwambie ukilaumu watu unachonga makorongo kwenye njia yako.
When you blame others, you sharpen valleys in your road.
Ukihukumu watu unajiwekea mawe kwenye barabara yako.
When you judge people, you're putting stones on your path.
Ukihukumu watu, ukishutumu watu, ukinung'unikia watu, unajiwekea makorongo, unajiwekea mashimo kwenye barabara.
When you judge people, when you condemn people, when you murmur, you're putting holes. You're putting little holes.
Utachelewa safari yako, utachelewa safari yako ya mafanikio, utachelewa safari yako ya furaha kila eneo.
You'll delay your journey. You'll delay your journey of prosperity. Your journey of joy everywhere.
Acha kuhukumu, acha kulaumu, acha kushutumu, acha kunung'unikia mtu.
Stop judging. Stop blaming. Stop pointing fingers. Stop.
Hautanung'unikiwa, utastaa.
You'll not be murmured. You will prosper.
Maisha yako, fanya moyo wako uwe mweupe.
Your life. Make your heart clear.
Kuhukumu, kulaumu, kunyoshea mtu kidole ni kumpa nafasi kwenye moyo wako.
To condemn, to judge, to murmur is to allow them in your heart.
Yanakuhusu ya watu,
Does it concern you?
unajichelewesha tu.
You delay.
Haleluya. Mwambie yako hayakuhusu, shika ya kwako.
Tell your neighbor, it does not concern you. Hold what is yours.
Mwambie hayakuhusu, shika ya kwako, utafika haraka safari yako.
It does not concern you. Hold what is yours. You will reach your destiny faster.
Usiposhutumu watu, usipolaumu watu, usiporudisha mashutumu wanaokushutumu, kinachotokea ni hiki: unakuja jiwekea mashimo na macorrugation na hujajijengea bumps.
If you don't judge people, if you don't blame people, if you don't point fingers, what happens is this. You have not put holes and corrugations. You have not built bumps.
Unajua tukienda mikoani unaenda spidi 200 au 100 au 180.
When you go to the, you go 100 feet or 180.
Ukiwa kwenye speed,
When you're in a speed,
ukifika kwenye eneo fulani kuna hizi matuta, si ndio?
as you arrive in a particular place, whether you like it or not, you must reduce your speed for it to be 50.
Utake usitake, lazima upunguze speed ifike 50. Kama naenda hapo karibu tu,
As if you're going somewhere.
naongeza speed. Kwa hiyo ukiwa na bumps nyingi utachelewa sana.
With there are many bumps, you'll delay very much.
Na unaposhutumu, unapolaumu, unajiwekea nini?
When you condemn, when you blame, you put yourselves bumps.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, acha kujenga bumps kwenye barabara yako.
Tell your neighbor, do not build bumps.
Ifanye iwe laini na speed iwe pale pale.
Make it smooth and the speed be the same.
Anashutumu tu. Najua kama sio yule nisingekuwa hivi.
You know, if it was not for this person, I wouldn't.
Yule, tatizo ni yule.
If there was not, problem is this one.
Na yule, unajua yule anafanyaga hivi.
You know, they are doing this.
Yule yuko hivi.
That one is.
Yanakuhusu.
Does it concern you?
Oh, wananisema sana. Acha wakuseme.
They are talking about me.
Wewe usipowasema, hukumu ndani yako hamna, wala uwalaumu, wala uwahukumu.
Let them talk. If you don't, there's no judgment. You don't judge them. You don't condemn them.
Njia yako ya mbele iko safi, njia ya nyuma wanajiwekea makorogation, kukukuta itakuwa kazi, alafu anakusaidia kukusukuma.
Your path is clear. Your back, they will be digging. It's going to be hard. They will help pushing you. Learn to calm your heart, not to blame anyone.
Kuutuliza moyo wako, kutokulaumu mtu, kutokushutumu mtu.